Kama unateswa na kusumbuliwa na ndoto mbaya, hakikisha unafanya mambo haya matatu kabla haujaenda kulala, na nakuhakikishia utakapofanya mambo haya matatu hautakuja kusumbuliwa tena na ndoto mbaya. Usilale bila kufanya mambo haya. Jambo la kwanza, omba na kukabidhi usiku wako kwa Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 8 inasema, katika amani nitajilaza na kupata usingizi, maana Bwana wewe peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi, utamwambia Mungu, siku ya leo ninakwenda kulala, ninakabidhi usiku wangu mbele zako kuanzia sasa, nakataa ndoto mbaya kuanzia sasa. Baba, nipe usingizi wenye amani. Jambo la pili, omba ulinzi wa Mungu wakati unapokwenda kulala. Kitabu cha Zaburi sura ya 34 na ule mstari wa 7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi, utamwambia Bwana, siku ya leo ninaomba ulinzi wa malaika kuanzia sasa. Malaika zako wakanilinde kutoka kwenye mashambulizi ya ndoto, wakanilinde kutoka katika mashambulizi ya nguvu za giza ambazo zinajipanga kupigana mimi usiku wa leo. Na jambo la tatu, kiri ya kwamba hakuna nguvu yote ya giza ambayo itaweza kupata usiku huo. Kitabu cha Zaburi sura ya 91 ule mstari wa 10 na wa 11 inasema, mabaya hayatakupata wewe kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi, utakiri ya kwamba Mungu, siku ya leo ninakiri ya kwamba mabaya yote hayataweza kunipata usiku huu nakwenda kulala, na nakuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu ambayo nimekwambia siku ya leo, ndoto mbaya hazitaweza kutesa tena.